Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho ameweza kukisema nyota wa klabu ya soka ya Simba raia wa Zambia. Hapa tukienda kumwongelea Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka, miongoni mwa wachezaji ambao kwa sasa wana trend sana, hususan kuhusiana na sakata lake la kusimamishwa na uongozi wa Simba kwa sababu ya utovu wa nidhamu, ambapo tunashuhudia Chama na Nasoro Kapama katika siku za karibuni Simba waliweza kutoa taarifa ya kuwasimamisha wachezaji hao wawili kwa sababu ya utovu wa nidhamu, ikiripotiwa kwamba Chama alimjibu vibaya kocha msaidizi wa klabu ya soka ya Simba wakati walipokuwa wakijiandaa na mchezo dhidi ya Wydad Casablanca. Sasa Chama tunashuhudia kupitia Ahmed Ally ameweza kufunguka na kusema kwamba wachezaji hawa wamesimamishwa, na kama wamesimamishwa mpaka pale kamati ya nidhamu inayoongozwa na Selemani Kova itakapokaa sambamba na mchezaji Chama kuweza kujibu mashtaka yake. Kumbukwe Chama kwa sasa yupo nchini kwao Zambia akiwa katika majukumu ya timu ya taifa ya Zambia. Chama ni mchezaji wa kigeni ambaye atakwenda kushiriki michuano ya AFCON na ameweza kujumuishwa sehemu ya kikosi cha timu ya taifa ya Zambia. Na Chama ameweza kufungua mwaka mpya 2024 kwa kuweza kuomba msamaha mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, viongozi, kwa kile ambacho kimeweza kutokea mwaka jana. Basi ni muda sasa wa Chama kukiri makosa yake na kusema kwamba ni muda wa kuanza maisha mapya ya mwaka 2024 huku wakisapotiana na uongozi sambamba na wachezaji ili yeye kama mchezaji aweze kutimiza majukumu yake katika timu ya taifa ya Zambia sambamba na timu ya Simba Sports Club. Ngoja tukakwambie kile ambacho ameweza kukiandika Chama kwa lugha ya Kiingereza, kisa tutakuja kukutafsiria kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mwamba Lusaka ameweza kuposti ujumbe unaosema hivi: Greetings to you all my friends, family and fans. As we come to end of the year 2023, I would like to take this opportunity to thank you all for the love and support you have shown the Zambia national team and the Simba team. We have had good time and bad time, and you have stood by us through thick and thin. Many hard lessons learned and many happy memory as well. As we turn the year, let us all work together and focus on proving where we have fallen short, as well as putting in our best to take our rightful place as being the best there is. I would like to take this opportunity to wish you a very happy and successful 2024, and I continue to commit wholeheartedly to be my best for Simba Sports Club and the national team. God bless you all. Huu ni ujumbe ambao Chama ameweza kufunguka yale ambayo ameweza kutokea ndani ya mwaka 2023, ambapo lugha ya Kiswahili ujumbe huu unamaanisha kwamba salamu kwenu nyote marafiki, familia na mashabiki. Tunapoenda kumaliza mwaka 2023, napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru wote kwa upendo, sapoti mlionionyesha kwa timu ya taifa ya Zambia sambamba na timu ya Simba Sports Club. Tulikuwa na wakati mzuri na mbaya, lakini ndani ya wakati huo mmesimama nasi katika hali ngumu na mbaya. Chama kaendelea kusema hivi, tunapokwenda kuanza mwaka 2024 tufanye kazi pamoja na kufocus kuboresha pale ambapo waliweza kukosea. Lakini akaendelea kusema kwamba tumejifunza mambo mengi magumu na kumbukumbu nyingi zaidi wameweza kuzipitia ndani ya mwaka 2023. Chama akaweza kusema kwamba hivi, napenda kuchukua nafasi hii kuwatakia furaha na mafanikio mwaka 2024, na akasema kwamba nitaendelea kujitolea kwa moyo wangu wote kuwa bora Simba na timu ya taifa ya Zambia. Na Chama kwa chini akamalizia God bless you all, akimaanisha kwamba Mungu awabariki wote. Kwa hiyo Chama hapa kwa upande mwingine ameweza kufunguka mazito na kusema kwamba kuna nyakati ngumu na mbaya ambazo wamezipitia ndani ya mwaka 2023, lakini ameweza kufunguka mwishoni na kusema kwamba ndani ya mwaka 2024 atakwenda kujitolea kwa moyo wake wote kuipambania Simba na timu ya taifa ya Zambia. Kwa hiyo Chama bado ni mwanafamilia wa Simba, lakini anaamini kilichoongelewa kwamba anaihujumu Simba na vile vilivyotokea vyote ni sehemu tu ya mapito ndani ya mwaka 2000.
Na 23. Hebu anaenda eneo la comment kwa hiki ambacho Chama ameweza kukiongea. Kama mwanafamilia wa michezo, mwanafamilia wa Simba, nini maoni, nini mtazamo? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.